घरवाली चांगली ना तर सगळं चांगलं होत.
Jamaa amefurahishwa sana mtoto na kila kitu asante, kila kitu asante.
खरंच बोलतो साहेब, लय पोरग तुमचं चांगलं आहे.
दादा जो वैतरना जाना है
Ah, okay, hamna shida. Akaba kuna mahali tunahitaji kwenda.
कि बच्चा शेर हाथी देख सके।
हा हे ना साहेब,
Anasema ndio mkuu, kuna njia inapita hapa katikati. Yaani njia, kuna msitu mmoja mkubwa sana, kuna mbuga za wanyama kule, ukimpeleka mtoto wako kule atafurahi sana.
बडा बडा जानवर है, बहुत बडा जानवर.
Akaambiwa nenda bwana. Basi mtaalam kapiga mahesabu, anahitaji gari ya maana. Mara kuna jamaa mmoja amekuja kuna msela wake hapo. Kuna bonge ya gari. Hajui kuna mtoto wake, hajajua kama ni mtoto wake bado. Bonge ya gari. Wamepanga waingie kwenye hiyo hoteli hapo apate chochote kitu. Aje kaicheki gari, mtoto mwenyewe ameicheki akaipenda bure.
जैसा मैं बोलता हूँ वैसा कर।
Akaambia cha kwanza ukishatoka hapo unaingia kwenye gari ile moja kwa moja sawa.
यार तिकडे लक्ष दे ना. नमस्कार.
हाँ, कुछ मेन्यू कार्ड वगैरह है?
Kuna chochote? Anasema ndio. Tulete menu.
Thanks.
Asante bro.
मुझे मेरी शादी में मिली है।
Ni jana tu tumetoka kufunga ndoa yetu, kwa hiyo tumekuja hapo kwa ajili ya kufurahi.
बेटे का बहुत अरमान है ऐसी गाड़ी।
Nasema gari yenu nzuri sana.
हमारी किस्मत आप लोगों जैसी कहाँ
Hakika mna bahati njema nyie katika maisha.
नहीं रह जाएगा। क्यों बेटा?
Au unasemaje mwanangu? Anasema ndio.
मंदिर जा रहे हैं।
अच्छा, हम लोगों को वहां तक लिफ्ट मिल जाएगी?
Sasa mnaweza mkatupatia lift? Anasema hamna shida.
बोलो क्या? हाँ
साहेब चांगला मुलगा आहे.
Wanaelekea msituni au wape lifti?
लो, समझे?
Ah, nenda, kwa tumekuuliza. Haya. Basi tumepata lifti. Wanaye gari lakini wanataka lifti. Sasa hata hivyo mama hajapenda sana.
गाड़ी में थोड़ी जगह है।
Unasemaje? Poa. Basi wakapakizwa nyuma. Maana gari haiwezi kutosha yote mbele. Lift hiyo.
मजा आ रहा है?
Umefurahi?
एक आवश्यक सूचना, एक आदमी एक बच्चे का अपहरण करके फरार।
Anasema eh. Wakati redio zinatoa taarifa kwamba kuna mtu mmoja ametoroka na mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka kama 7, wakashangaa pipe hapa. Habari mmezipata, mmekosea sana kupata hizi habari. Sasa na gari hamna.
तू क्यों परेशान हो रहा है?
Nyie mnaogopa nini?
ये सोच, इसके बाप ने तुझे गाड़ी दी, तुझसे तेरे।
Eh? Kwa hiyo cha msingi ni kutupatia gari, nyie msepe. Wapuzi wakubwa, leteni gari yetu. Wai. Gari imesepa. Haya. Basi ndani ya gari sasa ushapata gari. Waelekea huko kwenda, mtoto anataka kwenda kuangalia angalia wanyama nini.
काफी टाइम लग सकता है। देखता हूँ।
Kuna jam sana barabarani. Maana operation ilikuwa ikiendelea, polisi wanamtafuta mtoto aliyetoka, mtoto wa askari aliyetekwa nyara. Kwa bado operation inaendelea.
देख तेरे बाप ने कितने पुलिस वाले भेजे हैं तुझे।
Mwangalia baba yako ameleta polisi wa kutosha kwa barabarani. Eti nataka kukupata. Ngoja nimuonyeshe. Huyu jamani mkali wa magari, si unamjua? Ni noma. Akapiga moja hiyo mzee. Polisi wanazubazuba wanashangaa kuna gari na katizo vikatani kule. Hawajaiona ile kule.
कुछ नहीं सुनना मुझे जेलर।
Sina cha kusikiliza mkuu wa jela.
हर हालत में यहां से बाहर निकलना है बस।
Ninachotaka ni kutoka tu hapa basi.
अब तुम जल्दी यहां से जाओ।
Tena fanya haraka na upesi nitoke hapa jela. Mkeshisha nataka atoke jela na uchungu. Nitoe. Nikamtafute mwanaramu Shikari.
ने सड़क पर उतार कर उनकी गाड़ी क्यों चुराई?
Shikari. Sasa kwa nini umeiba gari?
ना कितना बड़ा पाप है।
Wewe ni baba mbaya bana, unaiba gari la watu.
पापा।
और क्या सिखाया तेरे बाप ने?
बाप नहीं, पापा।
Yule sio babu, ni babangu.
मालूम है, मालूम है।
Najua ni babako.
और क्या सिखाया?
मेरे पापा कहते हैं कि हमेशा सच की जीत होती है।
Babangu ameniambia siku zote mtu anapozungumza au anazungumza ukweli. Na siku zote mtu hatakiwi kuwa mwizi. Sasa tayari nishakuona ni mwizi. Wewe sio baba mzuri wewe.
जब तक तेरा बाप मेरे बच्चे का पता नहीं बता दे।
Sasa sikia nikwambie, mpaka baba yako aniletee mtoto wangu ndo nitakurudisha kwa babako.
बहुत प्यार करते हो।
Wewe mtoto wako unampenda sana eh?
क्या आपके बच्चे को मालूम है कि आप चोर हो?
Je, mtoto wako anajua ni mwizi? Hey. Alishtuka, swali zito. Mtoto wako anajua ni mwizi? Kuna truck mbele. Yanamshangaa mtoto mara yeah! Kidogo ingetokea ajali. Yaani kama sio mtoto hapa walikuwa wanakufa wote.
Bahati.
डर गया?
Che, unaogopa? Aliwaza jinsi ambavyo jamaa alikata ile gari. Mtoto mwenyewe hajategemea. Ti! Mzee ana uwezo mkubwa. Ni bahati ya Mungu yani. Che! Ha.
गाएगा बाप नहीं पाप।
Anaambia usiogope. Kawaida hiyo.
Sir मैं नासिक Trimbakeshwar check post से बोल रहा हूँ। शेखर ने एक लाल
Sasa polisi wale jamaa waliibiwa gari wakuja kutoa taarifa kwa polisi kwa jamaa huyo amechukua gari letu.
किया है sir.
Tena alikuwa na mtoto mmoja mdogo wa kiume. Wakataja namba ya gari. Cha.
Uncle ये क्या है?
Lakini anko ni nini?
Light switch.
Hii ni light switch.
ए?
Ah.
तेरे बाप ने कभी तुझे गाड़ी में नहीं बिठाया?
Babako hajakupandisha kwenye gari?
पापा
Nimeshakwambia so bab ni babangu.
नहीं।
Anamuita kiuni dingi sana, ambia so dingi ni baba.
और घूस भी नहीं खाता। ऐसी गाड़ी आएगी कहां से?
Ghafla jamaa anashangaa gari mbili za polisi hizi hapa zikaanza kumwandama. Che.
Race
Haya.
हाँ।
Tushindane, anasema ndio tushindane. Mtoto hajui kama ni polisi, anajua ni mashindano. Anavyopenda mashindano ya gari mtoto. Hapo sasa mzee. Polisi wanakuja gari mbili, Ajay yuko pale. Wala anaga wasiwasi make, anajijua, ana uwezo mkubwa kucheza na gari. Hapo sasa baba. Mtoto akichungulia anacheka tu. Gari ndio hiyo hiyo ambaye ilimteka mtoto bwana Sunil kama wanavyodhani. Sasa wameshaanza kuingia bushibushi hapo karibu na mbuga fulani ya wanyama. Polisi watafurahi. Hai. Wow, wow. Mbele mbele mzee. Yeah. Vunja beria. Kavuka upande wa pili mzee. Maana ilikuwa ni beria ili treni ipite. Afu akaweka gari sawa. Sasa treni inakuja. Amemwona babake mtoto mpata kichaa. Anataka kwenda kwa Sunil akazuiwa, wewe. Hamna kwenda mahali. Tulia. Treni inavuka sasa, inabidi wasubiri treni ipite, akipita ni shughuli.
पापा,
Sasa iko katikati. Treni inakuja. Gari ya jiko kati kati ya reli ya treni, afu treni inakuja mzee. Treni iko raba raba baba. Haya. Jamaa alikumbuka ile ajali iliyotokeaga mkewe. Sunil anawaza vile vile jinsi ambavyo mke huyu jamaa alikufa kwa ajali kama hii hii. Leo tena. Wow!
पापा,
Baba. Ina maana anataka mwache mtoto kwenye gari afu aruke. Mwache mtoto afilie hapo kwenye gari. Kama jinsi ambavyo jamaa alisababisha kifo cha mke wake zamani. Woyo. Haya sasa. Wacha! Shikari. Te. Wai. Sasa polisi wakabidi watafute njia mbadala. Treni imekwisha fika baba. Inabidi zombi akaivuta vum. Kumbe jamaa alikuwa ni kaujanja ili polisi wasimpate mpaka treni yote ipitilize ishafika mbali. Yeah. Treni amalizikia kupita, aje julikani aliko, ni mjanja mtaalamu. Damn it, shit. Ah. Hichi kitu kimempa wasiwasi sana jamaa. Basi Shikari kazidi kusonga mbele.
रो क्यों रहा है?
Unalia nini?
मुझे अपने पापा के पास जाना।
Nataka unirudishe kwa babangu.
देख भाई,
Angalia.
तुझे अभी के अभी मैं तेरे बाप के पास छोड़ सकता हूँ, लेकिन फिर तो कभी car racing champion नहीं बन सकता।
Nakupeleka kwa babako kama ulivyosema.
नहीं,
Lakini nimesikia unapenda sana mashindano ya magari.
ये गाड़ी दे सकता
Sasa nataka nikupeleke kwanza kwa mashindano ya magari, alafu baadaye nitakurudisha kwa babako, sawa?
चलाएगा?
Uko tayari twende? Kanapenda mashindano ya magari, akasema yeye twende. Kwa jamaa kama ameshamdanganya mtoto ameridhika. Haya twende.
अरे वाह, गाड़ी चलाने का तो
Sasa ghafla akampa yeye ndo aendeshe gari. Kakasau kama kametekwa nyara mzee, kana furahije?
Yes, come on, come on.
Yes, come on, safi.
क्या हुआ uncle?
Nini shida anko?
शायद पेट्रोल खत्म हो गया।
Nafikiri petroli imeisha.
अरे
Hii gari ya kipuuzi inakula mafuta sana hii.
तभी पेट्रोल को खत्म।
Sasa tupata petroli, kuna jamaa mmoja amepaka gari yake huko porini. Ameweka miguu nje nenuka huko anasikiliza muziki ndani ya gari. Kalala. Kilichomkuta sijui. Polisi wameweka kambi mahali. Harakati za kumtafuta mtoto zinaendelea.
अब है news
Abei, umepata habari zozote?
चला, तुम कुछ बोलते क्यों नहीं?
Mbona usemi?
क्या बताऊं तुम्हें, धोखे से निकल गया वो।
Nikwambie nini sasa? Ameshapotea.
था वो ठीक तो है?
Lakini yuko salama, anasema nimemwona yuko salama. Mzima, anasema ndio mzima.
पता नहीं अब है, बहुत घबरा रहा है।
Mimi sijui hata Abei. Hii balaa inatoka wapi?
24 घंटे का वक्त दिया है, अगर उसने
Na ule mtu alitoa masaa 24 karibia anaisha. Akaambia hakuna kitakachomkuta mtoto.
कुछ नहीं करेगा क्योंकि अच्छी तरह जानता है।
Nafahamu kabisa Shikari hata mdhuru mtoto, mtoto atakuwa salama. Atakuwa salama.
ठीक है अब है, लेकिन अगर दुश्मन का बेटा समझकर उसने चिराग को कुछ कर भी दिया तो तुम
Lakini simueleze tu ukweli kwamba ule ni mtoto wake. At least itakuwa afadhali, anaweza kamuua mtoto. Nishakwambia yule mtoto ni wangu.
Is my son.
Ni wangu.
मैंने उसे पाल पोस कर बड़ा,
Mimi ndo nimemkuza yule mtoto mpaka kufikia umri ule. Sio mtoto wa Shikari, sio mtoto wa Shikari yule. Siwezi kumwambia Shikari yule mtoto ni wa kwake.
जो जेल और फांसी के फंदे पर खत्म होती है,
Nimueleze, niseme, nimwambie Chirag kwamba baba yake ni mwizi.
हर हमेशा मेरा रहेगा,
Siku zote atabaki kuwa kwangu.
वापस लाऊंगा।
Hakuna atakayemtoa mtoto katika mikono yangu. Ni wa kwangu siku zote. Ala. Ye bwana. Sasa huko anapiga msosi, akaona bembea.
Uncle, giant wheel में बैठे हो?
Eti mjomba, umeshakaa kwenye bembea wewe?
बचपन में।
Zamani nilipokuwa mdogo.
सिर्फ एक बार।
Basi nipeleke mara moja bana.
क्यों?
Kwa nini?
मेरे पापा बहुत बिजी रहते हैं।
Babangu wako yuko busy sana, ni masuala bembea bembea mimi sipatage kabisa.
बहुत खड़ूस है तेरा बाप।
Babako mpuuzi.
नहीं पापा,
Nishakwambia sio mpuuzi, babangu ni baba.
तो तेरी माँ खड़ूस होगी।
वो तो उनसे भी, मुझसे बात मत करो।
Babako na mamako na yuko busy. Mtu siongelee hizo habari tena, unanikera. Mamangu ana shida.
चल चल खा ले,
Ah, kula basi twende.
बैठेगा?
Kula twende.
ठीक है, मैं तो जा रहा हूं।
Okay. Mimi naenda.
ए उल्टे हो जा रे, ये मेला क्यों बंद है?
Wewe mzee.
कल सुबह आना, कल
Panafunguliwa saa ngapi hapa mahali pa kubembea? Anasema ni kesho asubuhi, sasa tumeshafunga.
तो जायला समय।
Nimesema sasa tumeshafunga mpaka kesho. Kasikia kitu baridi mdomoni. Nimesema mfungulie mtoto abembee peke yake. Ala. Acha chalia burudike mwenyewe. Ha, jamani mbabe. Te. Kituo cha kubembea kimefungwa mpaka kesho. Eka mlazimisha jamaa afungue kwa ajili ya mtoto. Yeye. Yeye alifurahi sana mtaalamu. Akiona mtoto anacheka anasikia raha. Mpaka hapo hajajua kwamba ni mwanae. Unaona mambo haya? Hajatambua. Angejua angeshasepa siku nyingi. Yeye anamtaka mtoto wake akifikiri kwamba Bei anaye mtoto wake. Taarifa za simu zinarekodiwa na polisi.
मेरे पास सिर्फ 50 सेकंड है,
Na sekunde chache zimebaki.
Call trace कर लोगे। मेरा बच्चा कहाँ है?
Namtaka mtoto wangu.
कि मुझे नहीं मालूम,
Nishakwambia mtoto wako mimi sijui aliko. Kamba sikiliza, sasa tusibishane.
मजबूर कर रहा है।
अगर मेरे बच्चे को कुछ हुआ ना,
Chochote kikimkuta mtoto wangu aseme sita. Shikari sitakuacha hai.
मेरा हाल तो बाद में होगा।
Kama na mimi mwanao sitamwacha hai. Sina shida. Mtoto wako yuko. Unasikia sauti? Kumbe mtoto anakula burudani wenyewe, unajua mtoto anapiga ukunga.
चिराग को कुछ मत करना। अब तो
Jamani anamuua mtoto eti anamuua mtoto. Shh, tulia. Tulia.
अपनी बीवी की बात मान ले ACP, वरना
Mwambie mke wako aache kelele. Mateso ni kula mtoto huyu. Ate! Si.
30 second.
Akama nimetoa sekunde 3 nammaliza. Kapiga risasi juu. Si mtoto lazima anyamaze, kwa hiyo kelele hiyo risasi ilivyolia, wakajua amededi.
उसने गोली चला दी।
Kampiga risasi.
अब उसने चिराग पर
Si umesikia risasi imelia, Chirag amekufa.
क्या चिराग?
Chirag amekufa eti. Amemuua mtoto wake mwenyewe. Ameua mtoto wake mwenyewe. Nilikuambia saa zote mwambie huyu ni mtoto wake. Angalia sasa. Ile sauti ya mke wa Inspector ikamfanya jamaa tambo, kumbe huyu hapa ni mwanae. Hapo ndo anagundua kwamba huyu mtoto ndo mtoto wake. Mtoto wa kipenzi mke wake Anjali. Ase.
मेरी आरज़ू, मेरे दिल का तू है करार, तू मेरी जुस्तजू, दिल चाहे तुझे बार बार।
Aliloa rafiki yangu, aliloa. Ha.
ला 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 ला
Anakumbuka mengi aliyafanya na mkeo wakati yule mke wake alivyokuwa mjamzito kabla hajajifungua. Alikuwa akimsubiri mtoto kwa hamu sana.
ला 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 ला। तूने दी बेकरारी है मेरे सनम, तुझसे ही पाएंगे करार इस दिल का।
तूने दी बेकरारी है मेरे सनम, तुझसे ही पाएंगे करार इस दिल का।
तूने दी बेकरारी है मेरे सनम।
Kaandaa nguo ya kike, lakini mama alikuwa ameandaa ya kiume kwamba hataki mtoto wa kike, najua atakayezaliwa ni wa kiume. Walikuwa wakibiashania hapo.
जोड़ा तूने कैसा रिश्ता मेरी हर धड़कन से, तोड़े से जो टूटे नहीं चाहे छूटे ये जहां।
तेरा मेरा नाता है अलग सबसे, हर पल मांगू मैं तुझे रब से।
हर कसम की है कसम, ये कशिश ना होगी कम। तूने दी बेकरारी है मेरे सनम। तू मेरी आरज़ू, मेरे दिल का तू है करार, तू मेरी जुस्तजू, दिल चाहे तुझे बार बार। मेरी सारी खुशियाँ
Anawaza labda mkeo angelikuwa hai na balaa lisingewakuta, hivi ndivyo ingekuwa baadaye.
ना फासला आए कोई तेरे मेरे दरमियान।
महसूस करूं एहसास है तू, मेरी ख्वाहिश है, मेरी प्यास है तू, तू रहे बस सामने जब तक हो दम में दम।
तूने दी बेकरारी है मेरे सनम, तूने दी बेकरारी है मेरे सनम, तूने दी
Ni machozi na mdondoko. Mtoto anashangaa, huyu baba nini kimemsibu? Malaria nini? Nataka kulia. I say. Wakati mzee mzima ashamsogelea mtoto, anatupa macho, kumbe ile simu ilikuwa ikifuatiliwa. Dakika chache baadaye, hivi ndivyo ilivyokuwa, vumbi na moshi. Sasa nini kilitokea? Ngoja utaona. Sunili anakuja kufika baadaye,
वो 8-10 लोग थे साहब।
anakutana mtu anampa hadithi ambaye alikuwa ni msimamizi wa sehemu kucheza watoto. Anasema ghafla tu wakati jamaa alipokuwa anacheza na huyo mtoto, kilikuja kikosi cha watu. Ilikuwa ni katika jitihada za kumsaidia mtoto. Sasa askari yule mlinzi anatoa hadithi kwamba kumbe alivamia alikuwa ni bwana Mukesh Rishi. Baada ya kutoka jela, cha kwanza anamtafuta Shikari kwa sababu alimuulia mdogo wake. Unaona mambo hayo. Sasa Shikari alifanya hivi. Yeah! Walipewa hizo. Wow. Ha. Mukesh Rishi pawa nizi jigari. Chaki ngoma Ajay Devgan maskini jeuri. Huyo. Haya ndio iliweza kutokea. Che. Atazidi kupewa disi mambo ilivyokuwa. Dozi ilikuwa kitembea kioo kilivunjikaje, ni hivi kilitokea. Sasa mwisho akakutana uso kwa uso, nyama kwa nyama. Sunil Shetty, mzee mzima bwana Ajay Devgan, masikini Jori pamoja na mkali Mukesh Rishi. Haya. Zikapigwa. Mtoto anacheki tu. Si. Ha, wagumu wa jela. Dozi. Ha. Basi Mukesh Rishi alikufa na aliwaka moto kweli. Baada kutoka jela alikufa kifo kibaya mno, na Ajay amesepa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa baraka kipigo kikale hicho kitembeza jamaa akamsogelea sasa mtoto, maana ameshatambua kwamba ni mwanaye. Mtoto mwenyewe alishangaa, mtu mikoaje, mbona kabadilika hivi? Na amemsaidia kweli, alikuwa afe mtoto. Sasa wakati anataka kumchukua mtoto aondoke naye, kumbe Mukesh Rishi alikuwa hajafa bado. Sawa eh? Sasa nini kilisababisha Mukesh Rishi akaungua? Hicho ndo anakuonyesha sasa kwa nini aliungua. Kifo chake alikufa, lakini kwa nini aliungua? Ni hapa. Na baadaye ile kinani cha kuchezea watoto kikadondoka. Bado ni kumbukumbu tu. Wakiwa pale wanajaribu kukumbuka tukio jinsi lilivyoweza kutokea. Sai. Nam nam. Mzee wa McDudes wanamuita Ajay Devgan. Basi vumbi katapakaa pale na moshi na vitu vingine vyote.
देखा, सब बता दिया
Anamaliza hadithi kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa. Yule jamaa aliondoka na mtoto.
कि बच्चा और वो आदमी एकदम ठीक थे। उसके बाद वो बच्चे।
Natumaini kabisa mtoto atakuwa salama, na mtu amejitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama. Kwa mtoto yuko hai, wenyewe walifikiri ameshapigwa risasi amekufa. Jibu linakuja kwamba kumbe mtoto yuko hai. Taarifa zinakuja kwa mtoto, kwa bibie.
चिराग ठीक है।
Chirag yuko salama.
Right.
Se.
Promise he'll be all right.
Atakuwa salama, nilikuahidi.
Tawde,
Taure. Ule polisi anatoa agizo.
Sasa Ajay kashamchukua mtoto akazama katika msitu mmoja hivi, msitu mkubwa sana, kwa sababu giza lilikuwa limekwisha ingia, ilibidi atafute mahali pa kwenda kujipumzisha na mtoto. Sasa usiku, wakati mtoto amelala, porini porini tu mzee, minani mindege ya ajabu ajabu inalia, sauti za kutisha. Mama amekaa karibu na mtoto.
Police से भाग रहे हो?
हाँ।
कब तक भागोगे?
Anakumbuka kitu ambacho mke wake alishia kumwambia, unawakimbia polisi Mindi, utawakimbia polisi mpaka lini?
इतने दिनों बाद पछतावा हो रहा है कि एक क्रिमिनल के साथ शादी क्यों की?
Anakumbuka alichomwambia, ina maana umechukia kuolewa na mhalifu.
मेरे बारे में सब कुछ जानते हुए भी तुम्हारे साथ जिंदगी।
Nilikuwa nafahamu mapema kwamba ni mwizi, lakini
तब मैंने ये नहीं सोचा था कि मेरे उस फैसले
sikufikiri kwamba ungenielewa.